Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, nimekujia na zawadi kubwa sana. Chukua hii, itakufaa katika maisha yako. Naam, ushawahi kuona kuna wakati kwamba kuna mtu anakuchukia au watu au kundi la watu wanakuchukia na huna cha kufanya maskini. Tena mtu anakuchukia mpaka anakuonyesha dhahiri shahiri kwamba hakupendi, anakuchukia either wewe na vizazi vyako na watoto wako. Basi anaonyesha tu kwamba chuki za wazi kwamba mpaka inafika wakati anakutamkia sikupendi au hatukupendi au hatuwapendi, tunawachukia, tunatamani kabisa mfe, mpotee kabisa. Subhanallah, hawa ni watu wabaya sana ambao Allah tabaraka wa taala hawapendi na anawachukia. Kumbuka ndugu yangu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata watu wa namna kama hii. Ilifika wakati Mtume alizingirwa nyumba yake, akafundishwa katika surati Yasin. Allah akasema inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmaun. Mwenyezi Mungu aliwajalia udhalili, usingizi. Mtume alifundishwa akaambiwa, ili hawa wasikupate hawa, soma hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka hali ya kuwa wale hawajitambui. Sasa ndugu zangu, tujifunze insha Allahu taala. Nakupa hii kwa yule ambaye anakuchukia, hasidi, mtu mwenye roho ngumu, mwenye roho mbaya, mpaka kiasi kwamba anakutamkia au unaona kabisa kwa matendo yake kwamba akupende, anakuchukia kabisa, yani hakutaki. Ndugu yangu, chukua hii, wallahi, chukua hii biidhnillahi alkarim, itakufaa sana, itakufaa sana. Ni aya miongoni mwa aya tukufu inasema bismillahir rahmanir rahim, laisa laha min dunillahi kashifa. Hii hapa, laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi kashifa. Hii aya utafanya nini? Utasoma hii aya kwa idadi hii, kwa idadi mara 1153, mara 1153 katika kikazi chako kimoja. Katika kikazi chako kimoja utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, nasoma hii aya. Kama unamfahamu yule mtu basi soma utafanya kwa mtindo kama huu. Ukisoma katika hii aya mara hizi 1153, kila unapofika mara 100 basi kusudia, mwambie Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu, sina uwezo mimi, bali wewe ndio mwenye uwezo. Fulani na fulani na fulani hawanipendi, hawanipendi kabisa, wamenionyesha dhahiri shahiri kwamba wananichukia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba hakuna wa kunihukumia isipokuwa mwenye kuhukumu ni wewe Allah tabaraka wa Taala. Utaisoma kila unapofika mara 100, utamkusudia Mwenyezi Mungu, utasema hivi. Sasa haya maneno hapo katika mtindo wa Kiarabu, lakini kama hujui Kiarabu unaweza ukasema kwa Kiswahili. Sawa? Kwa hiyo katika Kiarabu yako katika mtindo huu utasema Allahumma bihaqi hadhihi al-ayati asharifati wama haulaha min al-asrari almunifati an tasrifa anni kaida. Hapo ukifika kaida utamtaja ule mtu au watu au kundi la watu fulani bin fulani, Mwenyezi Mungu fulani fulani, hata kama umjui ubini wake, lakini unamkusudia fulani, Mwenyezi Mungu mimi hanipendi, niweke mbali na vitimbi vyake, niweke mbali na shari zake, niweke mbali na dhulma zao na shari zao. Mwenyezi Mungu fulani na fulani hawanipendi, wananichukia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweke mbali sisi, tulinde na shari zao. Allahumma, narudia, Allahumma bihaqi hadhihi alayati asharifati wama haulaha minal asrari almunifati an tasrifa anni kaida fulani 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 fulani. Allahumma rdude, Allahumma rdude kaidahum au kaidahu, Allahumma rdude kaidahu fi nahrihi. Kwa Kiswahili utasema tu simple, utasema Mwenyezi Mungu kwa haki ya aya hizi, Mwenyezi Mungu kwa haki ya aya hii, laisa laha min dunillahi kashifa, basi niweke mbali na vitimbi vya fulani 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 fulani. Ewe Mwenyezi Mungu, rudisha vitimbi vyao kwao wenyewe. Basi utasema hivyo tu kwa Kiswahili, lakini kwa Kiarabu ukitaka kutamka kwa Kiarabu utasema hivyo Allahumma bihaqi hadhihi alayati asharifati wama haulaha minal asrari, andika wama haulaha minal asrari almunifati an tasrifa anni kaida fulani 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 wa sharrahu, Allahumma rdude kaidahum fi nahrihim.
Sawa? Alafu utaendelea Allahumma ashghilhu anni bishaghili la yastati'u raddahu ya Allah. Utasema maneno mara tatu. Allahumma ashghilhu anni bishaghili la yastati'u raddahu ya Allah. Allahumma ashghilhu anni bishaghilin la yastati'u raddahu ya Allah. Sawa? Ukimaliza utasema salamun qawlan min rabbir rahim. Hizi aya huwezi kusoma Kiswahili eh? Salamun qawlan min rabbir rahim. Aya ya kwanza ile laisalaha min dunillahi kashifa. Nyingine hii hapa salamun qawlan min rabbir rahim, utaisoma mara 18. Mara 18 utaisoma salamun qawlan min rabbir rahim. Haya maneno ya kati hapa, kila unapomaliza baada ya 100 laisalaha min dunillahi kashifa, unaweza ukasoma Kiswahili. Mwenyezi Mungu niondolee, niweke mbali kwa haki ya aya hii, niweke mbali na vitimbi vya fulani fulani fulani. Mwenyezi Mungu nakukabidhi wewe. Mbaya ni kule kusema, usiweke nia ndugu yangu kwamba fulani mgeuze miguu yake ipinde iwe matege, kichwa chini miguu juu. Hapana, usifanye hivyo. Mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu utaona Mwenyezi Mungu atakavyokufanyia biidhnillahil karim. Hii chukua ndugu yangu, itakusaidia biidhnillahil karim insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe ulinzi kutokana kwake. Wa ila huna, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.